Tanzania haki iko wapi? Mahakama za Tanzania haki iko wapi? Haki iko wapi? Haki iko wapi Tanzania? Mahakimu amekuwa kama miungu. Mahakimu anaamua analotaka. Mahakimu anatumia mahakama kulipa kisasi. Mimi ninachosema ni kwamba tunajua ya kwamba uwe hakimu utakufa, uwe rais utakufa, uwe spika utakufa. Hakuna mwenye cheo atakayeishi milele. Vile unavyotenda ndivyo utakavyokufa kwa aibu. Mnavyotenda ndivyo mtakavyokufa kwa aibu. Tunajua kwamba hakuna mwenye cheo atakayedumu milele. Hakuna mwenye cheo atakayekaa milele. Hata kama kupitia cheo chako unajiona ni Mungu, unajiona wewe ndo kila kitu, lakini nakutahadharisha na kuambia wewe nawe utakufa. Hakuna chenye mwili ambacho hakitakufa. Hakuna chenye mwili ambacho hakina mwisho. Kila kiumbe kina mwisho. Kila kiumbe kina mwisho. Mimi ni mtu ambaye nilikuweko ile siku ambayo hukumu inatolewa. Nianze kwa kusema kwamba hakimu alipokuwa akisoma hukumu alisema kwamba hapa, kulingana na kesi ilivyokuwa, hukumu kuna mawili. Alitaja vitu viwili kwamba kuna faini halafu pia kuna hukumu, na alijaribu kuongelea kwamba faini iliyokuwa imetajwa pale kulingana na ukubwa wa kosa, faini ilikuwa, alisema, hakimu alisema faini sio chini ya milioni 1, halafu pia haizidi milioni 10. Manake kulingana na kosa la Mbarikiwa Mwakipesile ilitakiwa tulipe faini milioni 1 au milioni 7, ila faini haikutakiwa iwe chini ya milioni 1 na haikutakiwa faini iwe zaidi ya milioni 10. Sasa hakimu alisema hivyo kwamba kulingana na kosa lilivyo, Mbarikiwa Mwakipesile inatakiwa apewe faini au ahukumiwe adhabu nyingine. Lakini cha ajabu ni kwamba sheria ya hukumu ilivyo kulingana na makosa namna ile, sheria ya hukumu ilivyo ni kwamba ilitakiwa kwa haki kabisa, ilitakiwa kama kulingana na kosa ilitakiwa tuchague, je, tulipe faini au tuhukumiwe? Lakini kulingana na moyo ulivyo mbaya, moyo hakimu ni moyo mbaya. Yule hakimu kwanza sio Mungu, ana moyo mbaya sana, kwa sababu sheria ilivyo pale ilitakiwa tukishindwa kulipa faini ndipo ile adhabu ifuate, ndipo kifungo kifuate. Lakini faini hatujashindwa kulipa, ila yule hakimu kahukumu hajatenda haki kabisa. Sio haki, sio haki. Ilichokifanya mahakama juu ya Mbarikiwa Mwakipesile sio haki kabisa, kwa sababu hakimu mwenyewe alisema ya kwamba kulingana na kosa lilivyo faini yake ni sio chini ya milioni 1, alafu sio zaidi ya milioni 1. Manake kwa sheria ilivyo pale ilitakiwa itangulie faini. Tukishindwa kulipa faini ndipo ifuate hiyo miaka mitatu. Lakini kwa sababu mahakama za Tanzania ni mahakama za kishetani, hazina utu, haziangalii haki, haziangalii sheria. Mahakama za Tanzania zinasimamiwa na mahakimu ambao wanajiona ni miungu. Mahakimu, mimi nasema ninyi mahakimu sio miungu. Mahakimu hawako juu ya sheria. Na hakimu, sikiliza, usimhukumu mtu kwa sababu wewe ni mbabe. Usimhukumu mtu kibabe kwa sababu wewe sio mbabe kuliko sheria. Mhukumu mtu sawa na sheria inavyosema. Hakimu sio mkuu kuliko sheria. Hakimu hatakiwi kuwa juu ya sheria. Hakuna mwanadamu aliye juu ya sheria. Hata kama anaweza kuzichezea sheria, lakini bado hayuko juu ya sheria. Sheria inasema kwamba kwa makosa kama yale alitakiwa apewe adhabu ya kulipa faini au apewe adhabu ya maisha ya kufungwa. Lakini kulingana na kwamba yule hakimu Hakimu aliyetoa hukumu ya Mbarikiwa Mwakipesile, yule hakimu anajiona Mungu, kapanda juu ya sheria kabisa. Sheria haisemi hivyo, sheria haitaki hivyo. Kama hukumu mtu kwa mapenzi yake, kwa makusudi yake, kwa mashinikizo, sijui huko huko sirini kinachoendelea huko huko, lakini hukumu iliyotolewa juu ya Mbarikiwa Mwakipesile sio hukumu, haiko sawa na sheria, haitendi haki, haitendi haki. Hakimu ungehukumu sawa na sheria inavyosema, lakini usihukumu sawa na matakwa yako mwenyewe na kisasi chako. Mimi nadhani yule hakimu, we hakimu uliyetoa hukumu ya Mbarikiwa Mwakipesile, we nadhani umetoa hukumu kwa sababu ya kisasi, kwa sababu ya kisasi. Sasa mahakama ni mahakama wa Tanzania, hautakiwi kufanya maamuzi ndani ya mahakama kwa sababu wewe ni hakimu. Hutakiwi kufanya maamuzi kwa sababu ya kisasi chako. Mahakama sio mahakama, ni mahakama wananchi. Mahakama sio mahakama ya mahakimu. Mahakama zikuwekwa ili zitetee tu, zitetee hakimu mwenyewe. Mahakama ziliwekwa, ile ni mizani kama TRA. Mahakama inawekwa ili ijaribu kuweka usawa. Linapotokea tatizo kama hili, iangalie kote kote. Mahakama haitakiwi kutoa hukumu ambayo inakuwa inalipa kisasi. Inaonyesha yule hakimu na moyo alionao, ana moyo mbaya sana. Ndio maana napiga kelele kwamba hukumu iliyotolewa juu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mmemwonea tu, mmemwonea tu. Hukumu iliyotolewa hiyo hukumu haitendi haki kabisa, sio haki kabisa, kwa sababu sheria inasema tulipe faini au tupewe adhabu nyingine. Sasa sheria pale ilivyo, ilitakiwa huwa inatanguliaga faini. Sasa si faini, hatujashindwa kulipa, ila tu yule hakimu ana moyo mbaya, ameamua kufanya hivyo. Na tunasema wewe hakimu, wewe sio Mungu, wewe hauko juu ya sheria. Nasi tunaamua tunakata rufaa, kwa sababu hakimu kama huyo, ama hakimu itakiwa wanafukuzwa kazi, kwa sababu mahakama haitakiwi iwe mikononi mwa mtu mwenye kisasi. Mahakama na haitakiwi iwe mikononi mwa mtu mwenye kisasi, kwa sababu mahakama pale ni kushika, ni kucheza na uhai wa watu, ni kucheza na uhai wa watu. Hakimu usitoe hukumu kwa sababu ya kisasi. Hakimu usitoe hukumu kwa sababu ya kisasi, hautatenda haki. Yule hakimu ana kisasi, ndio maana hajatenda haki. Haki kabisa ilitakiwa itangulie pale, itangulie faini, itangulie hukumu. Haki kabisa, haki. Tanzania, haki iko wapi? Mahakama za Tanzania, haki iko wapi? Haki iko wapi? Haki iko wapi Tanzania? Mahakimu amekuwa kama miungu. Mahakimu anaamua analotaka. Mahakimu anatumia mahakama kulipa kisasi. Mimi ninachosema ni kwamba tunajua ya kwamba uwe hakimu utakufa, uwe rais utakufa, uwe spika utakufa. Hakuna mwenye cheo atakayeishi milele. Vile unavyotenda ndivyo utakavyokufa kwa aibu. Mnavyotenda ndivyo mtakavyokufa kwa aibu. Tunajua kwamba hakuna mwenye cheo atakayedumu milele, hakuna mwenye cheo atakayekaa milele. Hata kama kupitia cheo chako unajiona ni Mungu, unajiona wewe ndio kila kitu, lakini nakutahadharisha na kuambia wewe nawe utakufa. Hakuna chenye mwili ambacho hakitakufa. Hakuna chenye mwili ambacho hakina mwisho. Kila kiumbe kina mwisho. Kila kiumbe kina mwisho. Spika Tulia, fahamu ya kwamba hata wewe una mwisho. Rais Samia, fahamu ya kwamba hata wewe una mwisho. Enyi wote wenye vyeo, wote mlioshikilia ngazi nyeti, ninyi nyote mna mwisho, na mfahamu ya kwamba yuko mhukumu wa haki atakuja kuwalipa sawa na matendo yenu mnavyotenda. Niseme tu kwamba hukumu iliyotolewa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, hiyo hukumu mmemwonea, haitendi haki, sio haki. Hiyo si haki za binadamu, hiyo sio haki za binadamu.
Haki za binadamu. Hukumu iliyotolewa juu ya Mbarikiwa Mwakipesile haijazingatia utu, haijazingatia haki za binadamu, kwa sababu haki za binadamu pale ilitakiwa tulipe faini, lakini faini hatujashindwa kulipa, ila hakimu katoa hukumu. Sijui kama amepewa rushwa, sijui kama ni kisasi chake, ila alichokifanya hakimu amefanya ni kitu cha upumbavu. Amefanya kitu cha kipumbavu kwa sababu hajafanya sawa na sheria inavyosema. Hakimu unatakiwa uwahukumu watu sawa na sheria inavyosema. Usiwahukumu watu kwa kisasi chako binafsi. Usimhukumu mtu kwa sababu ya kisasi chako binafsi, hautatenda haki. Hakimu, wewe unashikilia uhai wa watu na hautakiwi kuwa na kisasi. Mahakama usishike kiganjani. Hivi najua tuko wakati ambao hizi mahakama za Tanzania ziko kiganjani mwa watu wenye mioyo mibaya, wenye mioyo mibaya. Nami najua mkitukamata wote sawa tu, kwa sababu hata huku tuliko uraiani mioyo inaumia, mioyo inawaka. Huku nako tu moto unawaka, huku nako ni jela tu. Mtu kamate sawa, mtu uwe sawa, kwa sababu kufa ni kuishi na kuishi ni kufa. Kama hali ni mbaya namna hii, kufa ni kuishi na kuishi ni kufa. Kama hali itaendelea kuwa mbaya hivi, mi nasema kabisa hakuna maana kabisa ya kuendelea kuwepo kwenye dunia chafu, dunia mbovu namna hii. Hata mkitukamata uzuri wengine, sina watoto, sina chochote, hata nikifa leo sawa tu, sina mtu wa kunililia, niko peke yangu. Mkinifunga miaka yangu yote, sawa tu. Mi najua hata hapa nimefungwa, kote ni kufungwa. Uzuri ni kwamba sikuja duniani kuishi, nilikuja duniani kuacha alama. Kwa hapa nilipoishia, maisha mengine yaliyobaki nikienda kumalizia gerezani, hii alama niliyoweka ndiyo iliyonileta duniani. Kwa kuwa sikuja duniani kuzaliana, sikuja duniani kuishi, nilikuja duniani kufanya yale ambayo nilitakiwa kufanya. Nilikuja duniani kuweka alama. Nikishaweka alama, hata mkiniondoa leo nikiondoka sawa tu.